Leo niseme ya kwamba nimefurahi kufika hapa. Nilikuwa nimeahidi viongozi wenu ya kwamba nitarudi. Kama vile ndugu yangu gavana amesema, nimekaa kidogo, lakini nashukuru Mungu fursa imepatikana. Nimesukumwa sana kukuja kumaliza hii kazi na watu wengi. Kwa hivyo nataka mshukuru viongozi wenu wote, kwa sababu hao ndio wamenipatia msukumo na kunikumbusha ya kwamba tumalize shughuli hii. Nataka muwapigie makofi wote viongozi wenu, wale ambao wameharakisha sisi kama serikali ili tufanye hii kazi. Kwanza kabisa gavana wenu, wa pili seneta wenu, wa tatu women rep wenu, wa nne mbunge wenu, wa tano MCA wenu, na muhimu zaidi mzee wetu wa kazi Balozi Mheshimiwa Shibuye ambaye alikuwa katikati ya kuanzisha sub-county hii, na vile vile ndugu yangu ambaye tuko naye katika baraza la mawaziri Mheshimiwa Aden Duale. Kwanza yeye alikuwa anataka afike leo, lakini Mheshimiwa Rais alikuwa amemtuma kazi kule nchi ya Misri, ako Cairo, na ameniambia niwasalamie. Mmepokea salamu za Aden Duale? Mmepokea salamu ya Aden Duale? Kwa hivyo angependa kuwa hapa, lakini Mheshimiwa Rais alikuwa amemtuma kazi, na unajua kazi yetu hii ya mambo ya security, mimi na Aden Duale tunafanya kazi kwa karibu sana, mimi nikisimamia usalama wa ndani na yeye akisimamia mambo ya mipaka yetu. Kwa hivyo mimi nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Shanta Abaq. Mumekuja kwa wingi, hata kama tulikuwa tumetoa notice kidogo kwa sababu ya kikazi. Asanteni sana wale viongozi ambao wamemobilize wananchi. Jambo la pili, nataka nitambue kazi ambayo imefanywa hapa na County Government of Garissa, kwa sababu hao ndio walitusaidia kupaka rangi kidogo mjengo huu na pia kununua furniture ya DCC wetu ambao tunaleta siku ya leo. County Government, asanteni sana. Mheshimiwa pia asante sana. Nikifika hapo niseme hivi ya kwamba ile ahadi zote ambazo serikali ilitoa katika sehemu hii, nataka nihakikishie nyinyi kwa niaba ya serikali ya kwamba serikali itatimiza ahadi zote ambazo ilifanyia watu wa kaskazini mwa Kenya na watu wa Kenya kwa ujumla. Hapa Garissa mimi nimekuja safari kama tatu nne sasa, na bado Mungu akinijalia nitafanya safari nyingi nyingi sana, kwa sababu bado niko na deni mingi ya kulipa hapa Garissa County. Kuna sub counties ambazo bado lazima tutekeleze, na mimi najua ile muhimu sana ama ile iko karibu sana kuiva ni sub county ya Sankuri. Kuna matatizo kidogo pale ya wazee kukubaliana mahali headquarter ama makao makuu itakuwa. Wakati wazee watakubaliana, Mungu akinijalia nitakuja wiki ambayo itafuata. We are ready to operationalize the Banana sub-county as soon as residents agree amicably on where the headquarters of the sub-county will be. Vilevile niko na deni ya ile kambi ambayo tumeahidi ya maofisa wa usalama wa kupigana na wezi wa mifugo ambaye ni samaki us to camp. Kwa hivyo pia nitarudi Mungu akinijalia ili kuweka hiyo kambi ya askari wetu wa kulinda mifugo, na vile vile tuko na mpango wa kusuluhisha shida kidogo kidogo ambazo ziko baina ya watu wetu wa Garissa na watu wetu wa Isiolo pale mpakani. Na mimi najua kwamba tukishirikiana na viongozi wenu tutapata suluhisho ya kudumu ya kumaliza hiyo tatizo. Vile vile niseme ya kwamba sub-county hii imeanzishwa upya na kuna yale maombi ambayo bado hatujatekeleza. Na mimi nataka nitangaze ya kwamba yale maombi yote ambayo mmeomba ya kuwe na division mbili mpya hapa na location na sublocation, nataka nitangaze serikali imekubali ombi hilo na tutatekeleza. Kwa hivyo Mungu akinijalia nitarudi hapa kuanzisha maofisi ya ACCs, na nikipata nafasi ikiwa ndogo nitatumana ili hiyo kazi ifanywe mara moja. Vile vile kuna sub-counties kama ile Deputy Speaker ameomba, na kuna sub-counties zingine ambazo zimeombwa katika Garissa na North Eastern na sehemu zingine za Kenya. Vile vile tutasikiza mapendekezo yenu na tutatimiza kwa kuongeza maeneo ya utawala ili kuleta huduma karibu na mwananchi. Katika sehemu hii nitangaza ya kwamba leo tumeleta DCC ambaye saa hii nitamvalisha yale mapambo rasmi ya kiserikali ndio aanze kazi. Na hii ni furaha kubwa kwa wananchi wa hapa. Ule mwananchi ambaye alikuwa anataka kuona DCC, ule alikuwa na jambo alikuwa anataka litatuliwe na DCC, kutoka leo saa 8 DCC atakuwa ofisini hapa, ataanza kazi leo, ameshafika. Niseme vile vile kuna maofisa wengine ambao tutaleta hapa kama vile viongozi wenu wamesema. Tunataka kuleta afisa mkuu wa kuandikisha vitambulisho. Vile vile tutaleta afisa mkuu wa wilaya hii mpya ambaye atashughulikia kuandikisha watoto wanaozaliwa na vile vile vifo vya watu wetu ambao wanatuacha. Vile vile tutaleta hapa kamanda mpya wa polisi. Tutaleta vile vile hapa mkuu ambaye ni mkuu wa taasisi ya kuajiri walimu. Tutaleta hapa vile vile director wa elimu wa sub-county. Tutaleta maafisa wengine kadhaa katika ofisi hizi ili sub-county ya Shanta Abaq ikamilike. Vile vile nikiwa hapo niseme ya kwamba ile ombi ambalo limeombwa na Mheshimiwa MCA wa hapa la kugazeti police station mpya, hata hiyo ombi nataka niseme ya kwamba serikali imekubali, na hii ni kumaanisha kwamba serikali hii inazingatia matakwa ya wananchi na inafanya kazi na viongozi waliochaguliwa, haijalishi walichaguliwa na chama gani, kwa sababu serikali ya Kenya ni serikali moja na ni serikali ya kila mwananchi. Na vile vile nikiwa hapo niseme ya kwamba kuna matatizo ambayo viongozi wenu wamesema ya mambo ya vitambulisho kuchukua muda mrefu, na vile vile ile ahadi ambayo tulitoa ya kufunguliwa kwa ofisi ya kupatiana Vile cheti cha kusafiria ama passport katika Garissa County. Tulikuwa tunatarajia Mheshimiwa Rais angetembea hapa mwezi uliopita wa pili, safari ikaahirishwa kidogo, na tunataka Mungu akitujalia baada ya Ramadhani Mheshimiwa Rais akuje yeye mwenyewe kutangaza mabadiliko ambayo ni mabadiliko ya utaratibu wa kutumika katika masuala ya kupata vitambulisho katika kaskazini mwa Kenya na pia kufungua ofisi mpya ya pasipoti ambayo tunatengeneza pale Garissa Town. Kwa hivyo hiyo ofisi imechelewa kidogo, lakini tutafungua hata kama tumechelewa kidogo. Kwa hivyo hii serikali ingetaka kutatua shida ambazo ni shida za Garissa, shida za mkoa wa Kaskazini Mashariki na shida za Kenya kwa ujumla. Na kuna yale mengine ambayo wamesema hapa, hata kama hawahusu wizara yangu ya usalama, mimi nikiwa waziri katika serikali nitafuatilia na wenzangu katika baraza la mawaziri, ikiwemo kuwekwa lami zile barabara mbili tatu ambazo zimetajwa hapa, nimeziandika, ili kuwe na barabara mpya za lami. Na vile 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 gavana wetu amesema kuna umuhimu tutumie umuhimu ama rasilimali ambayo iko hapa ambayo ni Lowland Swamp katika sehemu hii mpaka katika sehemu ya mpakani wa Garissa na Wajir, ili tulete mradi wa kuzalisha chakula na vilevile mradi wa utalii, kwa sababu kuna wanyama na kuna nafasi nzuri ya utalii hapa na nafasi nzuri ya kuleta mambo ya kilimo katika sehemu hii. Kwa hivyo masuala haya tutaendelea kuyashughulikia. Tunaomba wananchi kushirikiana na serikali, na kama mnavyojua katika sehemu hii yetu ya kaskazini mwa Kenya tumekuwa na tatizo la wale magaidi ambao wametuumiza hapo awali, lakini tumeweka mikakati ya kumaliza kabisa kabisa adui ambaye ametoka nchi jirani kuja kudhuru usalama wa nchi yetu ya Kenya. Na tuko na wale maafisa ambao tumetuma hapa ambao ni special forces, na mimi nataka niseme ya kwamba hao maafisa wanafanya kazi nzuri, kwa sababu hii shida ya ugaidi sio shida kidogo. Wengine tumewapoteza wakiwa kazini, wengine wameumizwa wakati adui anatega mabomu ya ardhini, lakini bado wanaendelea kukabiliana na adui. Na mimi naona ya kwamba katika siku za mbele shida hii itatuondokea kwa sababu ya ile sera ambayo tumeleta na kwa sababu ya bidii ya maafisa wetu ambao ni maafisa spesheli wa kukabiliana na ugaidi. Naomba maafisa wetu ambao wanahusika katika vita ya ugaidi wakuwe na urafiki na wananchi wa hapa, ili wawapatie habari ambayo itawasaidia katika kutafutana na adui na ili kuweza kuleta usalama katika nchi yetu. I am asking the special forces who are working in this area to work closely with communities so that we move from the old way of doing things where the public does not see the direct connection and relationship with the security agencies. We want to improve the relationship between our security forces and the residents of Northern Kenya so that we can share information, get intelligence, even as we continue firming up the war against terror.
I want to say that the government has invested heavily in the fight against terror, and increasingly we are using modern weapons, we are using new technologies, and we are using intelligence as the basis of the kinetic operations that we carry out. For us to succeed, the security forces must work closely with the local people. We are also requesting the support of political leaders to work together with us so that we can secure Garissa, secure northern Kenya, and turn around the story of this region. Convert this story to an area of success, progress, and triumph over terror and violence. Nataka niseme ya kwamba vita dhidi ya ugaidi inaendelea, na wale maafisa wetu wako hapa wanafanya kazi nzuri. Wengine wamepoteza maisha yao wakitulinda na wakilinda wananchi. Wengine wameumizwa na vile vilipuzi na mabomu ya ardhini ambayo yanategwa na adui, lakini maafisa wetu wanaendelea kujikaza, kujitolea kwa uzalendo ili kuhakikisha kwamba tumeangamiza huyu adui. Serikali inaendelea kuboresha vifaa vya kazi vya maafisa wetu, kwa sababu wakati huu tunatumia mbinu mpya, vifaa vipya, na tungetaka operesheni zetu za kiusalama ziwe na kiurafiki, siwe za kiurafiki. Umma usiumizwe, mwananchi asiumizwe. Tutafutane na adui, tushughulikie adui. Na mimi nataka niseme ya kwamba katika hii vita ya ugaidi, maafisa wetu ambao mnafanya kazi hapa, Mungu akinijalia nikiwa waziri wenu, nitafanya ziara mingi ili tujumuike na nyinyi katika sehemu zenu za kazi. Msijione kama mmewekwa hapa mkaa hapa peke yenu. I want to say I am proud of what our security forces are doing in this region to secure the country and make our region safe. I will be visiting them and so that we can engage with them, and also so that I can be able to support them and give them morale even as they serve the country. Kwa hivyo mimi nataka niseme siku ya leo niko na furaha tele, na hakuna jambo hata moja ambalo tumeahidi ambalo hatutalitenda. Kwa mapenzi ya Mungu, tuko na ahadi ya sub county, tuko na ahadi ya division, ahadi ya location, sub location. Tumeweka ahadi ya barabara, umeme. Tumeweka vile vile ahadi ya kuongeza maafisa wa idara zile zingine katika hii sub county yetu ya Shanta Abaq. Na kutoka sasa kuendelea mbele, wakati tunaajiri walimu, maafisa wa polisi, maafisa wetu wa jeshi, maafisa wa kulinda wanyama, wakati tunaajiri watoto wetu katika mashirika ya umma, hii Shanta Abaq itakuwa recruitment center kwa sababu sasa ni sub county kamili. Kwa hivyo tutakuwa na watoto wetu zaidi kutoka hii sehemu ya ubunge ya Wajir ambayo sasa iko na sub county mpya. Wengine wakichukuliwa pande ile ingine, wale wengine wachukuliwa hapa Shanta Abaq. Kwa hivyo sub county iko na maana kubwa, na zile zimebaki tutatimiza. Mimi nimeomba tu wale wazee wa Sankuri pale wamalize, wasikizane. Wakisikizana, mimi nitatoa DCC na nitatoa pesa ya kurun hiyo sub county within one week after the community agree on the headquarters. Mwisho kabisa, sijui kama mnajua, singekuwa hapa kama mwenye ameniajiri kazi angenipatia ruhusa. Mkiona waziri ametembea, Lazima mjue ule amepatia ule waziri kazi ndiye amemruhusu na ndiye ametoa amri atembee. Si ni kweli? Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba mambo haya yote tunafanya kwa sababu tunatekeleza matakwa na madhumuni na malengo ya Mheshimiwa Rais William Ruto ambaye ametupatia nafasi hii. Kwa hivyo yule mheshimiwa alisema ati hii sub county ni ya president, sasa tupatie yako. Hakuna sub county yangu, sub county zote ni za rais. Mimi ni mtu ya kazi, nimetumwa kazi, kazi yangu ni kuja na kutekeleza. Na mimi naomba nikirudi Nairobi, kwa sababu narudi sasa nikivalisha DCC wangu ile vyombo vyake vya kazi, naomba ruhusa nirudi Nairobi, lakini nataka ama naomba mnitume na salamu nipelekee rais nikirudi Nairobi. Kuna salamu ama hakuna? Iko salamu ya watu wa Shanta Abaq. Mmefurahia sub county? Mmefurahia sub county? Mungetaka sub county zaidi? Na ile mambo mengine mmesema mngetaka ifanyiwe? Mungetaka rais atembee hapa yeye mwenyewe? Karibu niwaulize, mtasimama na yeye siku hiyo nyingine? Siku ile nyingine mlisimama na yeye pia, lakini kidogo kidogo namna hii namna hii. Lakini huko mbele najua nyinyi nyote mtasimama na rais. Ni kweli? Nimewambia hivyo ama bado mnapima? Mmeamua? Nimeona hata wabunge wenu hata kama walichaguliwa na vyama vingine, now they are supporting the president and they are working with the government. That is the unity we are looking for. Nataka niwashukuru sana, Mungu awabariki. Nilete NDC.